J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Tokeza mpaka hivi sasa kama unavyoona hapo, wadau, wachezaji wa mpira wakiwa pia wamejitokeza kwa wingi sana kuhakikisha kila mmoja support kwenye hiki ambacho kinafanyika siku ya leo. Utaratibu ndio uko hivi getini, purukushani za hapa na pale zinakuwa lazima zitokee kwa sababu kila mtu anataka kushuhudia kile ambacho kinaenda kutokea siku hii ya leo. Tofauti na asubuhi tu kwa kuonyesha vile ambavyo ilivyo, lakini kwa sasa hivi msongamano umekuwa mkubwa sana. Wakazi wa Morogoro wamejitokeza kwa wingi, kila mtu kuhakikisha anapata nafasi ya kwenda kushuhudia mchezo huu wa leo. Baadhi ya kosta ya wachezaji ndio kama hivyo wakiwa wanaingia siku hii ya leo. Yes, matukio yote haya tunakuletea kupitia hapa J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi kwa sababu kwenye mtanange huu sisi tutakuwa bega kwa bega kwa wewe kuhakikisha unapata yote ambayo yanajiri siku hii ya leo kutoka hapa Jamhuri Stadium Morogoro. Hilo ndio nyomi la watu wadau wa soka ambao mpaka sasa hivi wamejitokeza kuhakikisha kila mmoja anaweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea siku hii ya leo. Foleni ni kubwa sana. Foleni ni kubwa sana. Na kama uko nyumbani mpaka sasa hivi usikubali kuhadithiwa, kwa sababu kinachotokea hiki ni kitu ambacho kinawekwa kwenye historia. Uwanja wa Jamhuri kwa muda mrefu sana hujaweza kuchezwa mashindano yoyote. Hivi ndio ilivyo, zoezi la kukata tiketi linaonekana hapo linaendelea kila sehemu, akiweka utaratibu ambao unatumika kwa ajili ya mashabiki kuweza kukata tiketi na kuingia uwanjani siku hii ya leo. Nako foleni ni kubwa toka hapa, basi foleni pia kuingia ndani na kuhusu, yani unakaa foleni kwenye tiketi na foleni ya kuingia getini kwa ajili ya kwenda kutazama huu mchezo. Sehemu ni nyingi sana za kuweza kukata tiketi, lakini hapa ni moja wapo tu na kuonyesha kwamba foleni ni kubwa. Kila sehemu hapo tiketi zinaenda kukatwa zinakuwa zimejaa watu. Sawa. Basi mimi nikushukuru, endelea kuwa nasi kupitia hapa J&R Mtita TV kwa matukio yote ya michezo. Mchezo huu wa leo ambao unachezwa Juni 30, 2023 hapa Jamhuri. Timu Kibwana na timu Jobu wape tabasamu 2023. Wadau, hivi ndivyo ambavyo wamepokea. Najua wengi wataka kuona wachezaji wao pendwa ambao wanataka kuwaona pengine kwa muda mrefu sana hapa Morogoro, burudani haijapatikana au hawajaweza kuwaona. Tumeona Fiston Kalala Mayele, lakini pia kina Dennis Nkane na baadhi ya wachezaji wengine pia kutoka vilabu vingine wakina Sop ambao wamekuja hapa kutoa support kwa Kibwana Shomari na Dickson Job. Nitoa Buali na tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Inatoa taaluma nzuri kabisa. Wanatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Wana walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote, lakini pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye ambapo anapomaliza masomo yake ya sekondari. Kwenye website wanapatikana kwa jina moja tu la www.sullivanprovostschools.ac.tz, na kwenye mitandao ya kijamii ni Sullivan Provost Schools. Inakuwa vizuri sana kama ukiwatafuta kwa taaluma bora.
Na KD Car Accessories, wakali wa kupimpu Ndinga Town, wanatuwezesha kila kitu kinakuwa under control siku hii ya leo. KD Car Accessories wanapatikana Dar es Salaam, Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi, ambao wana seat cover za magari pale, lakini pia unaweza kujipatia Android radio. Mbali na hapo unaweza kupata zile carpet za magari na spray za magari kwa jina moja tu, k.d_car_accessories, inakuwa ni vyema sana. Sawa sawa. Tuzungumzie pia mafanikio ambayo mmeyapata kwenye msimu huu. Msimu ujao imetengwa bajeti bilioni 20. Kwa opinion yako unaona kipi kinaenda kutokea?
Kwanza kabisa niwashukuru sana wale wajumbe ambao tuliwapa zamana ya kwenda kuchagua viongozi wa Yanga Afrika mwaka jana, wametuchagulia viongozi makini sana. Ukiitazama Yanga ya sasa inaendeshwa na vijana, na siku zote mipango mizuri ya kimaendeleo iwekeze kwa vijana. Yanga tumewekeza kwa vijana, Rais wetu Engineer Hersi, makamu wa rais Arafat Haji na kamati nzima ya utendaji ya Yanga kwa sasa wamefocus kwenda kwenye mafanikio ya kweli, sio mafanikio ya mitandao. Maana kuna ndugu zetu wao mafanikio yao yamekaa kwenye mitandao. Leo Yanga tumetenga bajeti bilioni 20, wao mwaka jana walisoma bajeti ya bilioni 13.7, leo wameibuka tena wana bajeti ya bilioni 24. Inaonyesha wazi wanajiendesha kiujanja ujanja. Sasa sisi Yanga huko tumeshapita. Sasa tunafanya vitu vilivyokuwa serious. Na ndio maana kama umefuatilia mapato yetu na matumizi, kila kitu kimewekwa wazi. Unaposema umepata milioni 300 inaonyesha ni kwenye nini. Umetumia milioni 400 umetumia wapi? Sisi Yanga tumefikia hatua hiyo. Na kwa jinsi ninavyoona viongozi wetu, tunaenda kwenye kufanikiwa. Tunataka tufanye vizuri klabu bingwa. This time tumefanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Sasa tunataka tukafanye vizuri klabu bingwa. At least tufike nusu fainali ya ukweli. Hatutaki nusu fainali za rekodi ya miaka iliyopita. Tunataka nusu fainali ambayo inaelezeka kwenye mitandao ya kijamii. Yaani mwanangu akija akiingia anaona mwaka 2023 Yanga walifika nusu fainali kombe la Kafu ambayo inaonekana. Kama sasa tunavyozungumza Yanga imecheza fainali kombe la shirikisho, kila mtu ameona mwaka 2023. Leo ukienda kugoogle Kafu anakupa rekodi. Hatutaki rekodi za kutafutana. Yaani mtu anakwambia tulicheza fainali alafu unaitafuta rekodi Kafu haipo. Hapana. Lile lilikuwa kombe la Abiola, sisi hatutaki rekodi kama hizo.
Sasa kwa sababu sherehe hii mnahitaji pia dhumuni wanachama wapya, si ndio? Tuongeze sana wadau ambao ni mashabiki wa Yanga lakini sio wanachama, ambao wao wakijiunga ndo kuna pesa nyingi sana klabu kupata mapato. Unawaambia nini?
Sisi kama Yanga Safi mkoa wa Morogoro, kupitia hii sherehe yetu tunayoenda kuifanya siku ya tarehe 8, tumewaalika pia Killnet kutoka makao makuu waje hapa kwa sababu ya kuja kufanya usaili wa wanachama wapya. Tunaomba wanachama na wapenzi na mashabiki wanaoipenda Yanga mkoa wa Morogoro, siku ya tarehe 8 kuanzia saa 2 asubuhi tujumuike pale Tabora hoteli kwa ajili ya kuweza kujihakiki na kuwa wanachama hai. Kwa sasa hivi mpira wetu ulipofikia, mwanachama ndio unatakiwa kuiendesha klabu yako.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525.
KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?